Hali gani Mtanzania mwanamichezo popote ulipo, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana. Tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo unatamani kuyapata na huwa unayapata kupitia Mpenja TV kila iitwapo leo. Pembeni yangu ninaye meneja habari na mawasiliano wa Simba, mashine ya kuongea, Ahmed Ally. Na leo jambo ambalo kubwa tutakwenda kuliweka sawa hapa ni kuhusu mkutano mkuu wa Simba Sports Club Jumapili kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere majira ya saa 3 kamili za asubuhi ndio mkutano huo utakwenda kuanza. Itakuwa ni tarehe 6 mwezi huu wa 10 mwaka ukiwa ni 2024. Ajenda gani zinakwenda kuzungumziwa? Kipi kubwa ambacho Simba wamekipanga ukieleza kwenye mkutano huo mkuu wa wanachama? Ahmed Ally atakiweka sawa hapa. Tusahau pia tuna mchezo dhidi ya Coastal Union kwenye dimba la KMC Complex na mengine mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Wilvin Trend. Karibu tuyajenge na mashine. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tangu Dodoma.
Ah, safi kabisa.
Mambo mswano.
Mambo gwede gwede.
Sawa. Hongera wa kazi, pole pia kwa majukumu Ahmed. Tarehe 6 mnakwenda kwenye mkutano mkuu. Zimesalia siku chache hapa baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union, mnaingia pale Julius Nyerere International Convention Center kwa ajili ya mkutano mkuu wa wanachama. Ajenda gani ambazo ziko mezani na wanachama wa Simba watarajie kukutana nazo?
Ya, kwanza nichukue nafasi hii kuwatangazia tena wanachama wa Simba Sports Club, kuwakumbusha juu ya uwepo wa mkutano mkuu wa Simba, mkutano ambao utafanyika tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024. Huu ni mkutano wa kawaida wa mwaka wa kikatiba ambao unafanyika kila mwaka, na hii ndiyo sauti kuu ya wanasimba. Hii ndio sehemu maalum ambayo wanasimba tunakutana na kujadili kuhusiana na maendeleo, changamoto pamoja na mafanikio ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Mkutano utaanza majira ya saa 3 asubuhi katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere pale Posta. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwakumbusha wanasimba, hasa wanachama wa Simba kuhudhuria kwa wingi tuwezavyo kwenye mkutano huu kwa ajili ya kwenda kuizungumzia klabu yetu. Na nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba kulipia kadi zao za wanachama. Hili ni swala muhimu mno kwa sababu kadi yako ya wanachama iliyo hai ndiyo inayokupa mamlaka ya wewe kuingia katika mkutano mkuu. Unaweza ukalipia hivi sasa ili kuepusha usumbufu. Wengi wanapenda kuja kulipia siku ya mkutano wenyewe pale. Mtu anakuja analipia ndo anaingia. Kwa yule ambaye atabanwa na shughuli na nini akashindwa kulipia siku hizi, basi ajitahidi kuwahi mapema ili afike alipie, muda wa mkutano ukifika mkutano uanze. Mara kadhaa tunapataga changamoto, muda wa kuanza mkutano umefika, akidi haijatimia, unaambiwa watu wengi wako nje wanalipia. Kwa hiyo tungependa kuona watu wanalipia mapema kadi zao. Kwa wale ambao wanahitaji kulipia siku ile ile ya mkutano, basi waje mapema, walipie mapema, kisha waingie kwenye mkutano, twende tukaanze mkutano wetu. Taratibu zote za kikatiba zimeshafuatwa, ikiwemo kusambaza ajenda katika matawi yote ya Simba nchi nzima, na wanasimba wanafahamu kitu gani wanakwenda kuamua, wanakwenda kujadili kwenye mkutano huo.
Safari hii ni wawakilishi wa matawi ya wanachama ndio wanakuja ama ni wanachama wote?
Sisi kama unakumbuka kwenye mkutano mkuu uliopita ambao ulifanyika Januari mwaka huu, wanachama walikataa mpango wa uwakilishi. Wakasema tunataka tuje wote kwenye mkutano wetu mkuu. Kwa hiyo katiba haikubadilishwa, na hii ni kusema kwamba mkutano mkuu wa kesho kutwa Jumapili wanachama wote wanakuja wa Simba Sports Club.
Wajae pale.
Wajae, waje kwa wingi, ukumbi ni mkubwa, lakini kuja kwao kwa wingi ni ishara ya kwamba wanakuja kwenye kufanya maamuzi yanayohusu klabu yao.
Sawa. Miongoni mwa mambo ambayo wanachama wanatamani kuyasikia sana na huwa pia mnalizungumza kwenye mkutano mkuu ambao mikutano ambayo huwa mnaifanya ni namna ambavyo club inakuwa na mwenendo kwa msimu mzima kwenye matumizi, mapato, mafanikio na yote kiujumla. Safari hii Wanachama wa Simba waandae vichwa vyao kiasi gani kupokea mema ya klabu?
Kwa sababu hii ni Simba mpya ambayo ndani yake imefanyiwa mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mrefu kupita, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji atakuwepo kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo yeye atapata nafasi ya kuzungumza dira ya kile ambacho anakusudia kuifanya ama kufanya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanachama waje, kuna mambo mengi mazuri ambayo watu watakwenda kuyasikia kuhusiana na Simba yao.
Ahmed, tukiacha mkutano mkuu, kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu kuna mchezo dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa ligi kuu ya NBC, mnakwenda kutafuta alama nyingine tatu. Maandalizi yamekaaje hapo? Kabla wanachama hawajakwenda mkutanoni, lazima kuna burudani waipate hapa. Waende mkutanoni wakiwa murua. Maandalizi yamefikia?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hii leo katika uwanja wetu wa mazoezi tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Ni mechi ya 5 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na ni mwendelezo wa ligi kuu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunaingia na determination kubwa ya kutaka kupata ushindi katika mchezo huo. Ziko sababu 4 ambazo zinatulazimisha kupata ushindi katika mchezo huo. Sababu ya kwanza, tunahitaji kuandika record yetu ama kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kushinda michezo 5 ya mwanzo. Tumeshashinda michezo 4, tunataka sasa kushinda mchezo wa 5 ambao ni kesho dhidi ya Coast. Sababu ya pili, kwa nini tushinde mchezo huu? Tunataka kuendeleza rekodi yetu nzuri ambayo tumeanza nayo ligi msimu huu. Tumekuwa na rekodi very fantastic. Tumekuwa na rekodi ya kuvutia kweli kweli, ya kushawishi, ya kupendeza. Tumekuwa na rekodi ya kujiringia. Tumekuwa na rekodi ya kibabe kweli kweli. Tumekuwa na rekodi ya kinyama sana. Tumekuwa na rekodi ya kiubaya ubwela. Tumekuwa na rekodi nzuri nzuri iliyopitiliza uzuri wake. Sasa tunahitaji kuendeleza rekodi hiyo. Ni sababu ya pili kwa nini tushinde. Sababu ya tatu kwa nini tunahitaji kushinda dhidi ya Coast, kwa sababu tunahitaji kumwadhibu Coast. Tunahitaji kumwadhibu Coast,
Mna jambo naye
Tuna jambo naye la siri, yani sisi na Coast tuna shida naye binafsi, very personal sisi na Coast. Kwa hiyo tunataka tukamwadhibu ili kumkumbusha arejee katika mstari.
kama sio kumkafiri
Sababu ya nne kwa nini tunahitaji kushinda mchezo wa kesho dhidi ya Coast, tumefanya utafiti ya kwamba tukishinda kuna watu wanalalamika. Kwa hiyo tunahitaji kushinda tuone namna watu wanavyolalamika. Watu wanavyolalamika sisi tuna enjoy vibaya mno. Watu wanavyolalamika sisi tunajisikia raha sana kaka. Tunapata starehe kubwa tunavyoona watu wanalalamika. Kwa mfano mechi ya Dodoma Jiji, namna ambavyo kocha wa Dodoma Jiji alivyolalamika vile baada ya mechi, sisi tulikuwa kwenye pepo yetu ya furaha siku ile. Yaani kila tukifungua TV tukimuona anang'aka, sisi kwa kweli tunajisikia tabasamu, tunajisikia raha iliyopitiliza. Tukifungua mitandao ya kijamii tukakuta watu wanalialia, yani tunajisikia raha, yani tuna enjoy, yani ile climax ya furaha tunaipata sisi.
kileleni.
Yani tunajisikia dunia tumeikamata sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo tunahitaji kushinda kesho ili watu walalamike. Wanavyolalamika sisi kusema kweli tuna enjoy pakubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu mno kushinda mchezo wa kesho ili tuwape watu mateso. Kwa hiyo hizo ndiyo sababu kuu nne why we must win against the Coastal Union.
Kuna wadau wanakuja na maoni kwamba mkikutana na Coast kuna namna ile ni kama tawi lenu.
Mwaka huu kila timu itakuwa tawi letu, kwa sababu kila timu tutaifunga kaka. Kila timu tutaifunga. Na baadaye kuna vita moja nitakuja kukutangazia, acha niifanye siri kwanza. Yes, kuna timu nitakwambia tu, nitakwambia hiyo.
Kuna vita mpya sisi tunayo. Timu kama sita hivi. Yes, nitakuja kuambia hizo timu tuna vita nazo personal. Hata Coast nafikiri no.
Wapo nao.
Hivi Coast anaingia. Coast tuna vita nao binafsi.
Nyie kwa nyie.
Sisi kwa sisi. Sisi na Coast. Wawili tu hiyo. Mtubee. Sisi na Coast Mtubee wawili tu.
Mwingine
Sasa kuna wengi, hii haifanani. Coast hii ni swala jingine kabisa.
yanajitegemea.
Inajitegemea hii. Yaani ni vita nyingine kabisa kama ya Israel na Palestina. Yaani ni sisi tu wao, ni sisi wawili tu. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Alafu kuna vita nyingine kama watu sita hivi. Nitakuja kukwambia.
Kwa leo tunawafunika.
Leo fika muda nitakwambia huyu tunamfunga kwa sababu ya kitu fulani. Yes. Kwa hiyo sio swala la tawi, ni swala la ubora. Mwaka huu Simba tuna timu bora sana. Na ndio maana watu wanatakiwa kutupa kesho ili usiteseke. Ni lazima utambue ubora tuliokuwa nao safari hii, number 1, uheshimu ubora tuliokuwa nao. Ukiwa kwenye hiyo level, basi hautashangaa maajabu ambayo tunafanya Simba. Lakini ukiendelea kuweka kichwa ngumu, unabishabisha kila siku, ndio kila siku utakuwa unalalamika. Kwanza nataka Watanzania watambue kwamba Simba ya safari hii ni bora mno. Simba ya safari hii ni klasi ya tofauti mno. Simba ya safari hii ni ya ubaya ubwela. Kwa hiyo tunayoyafanya tunayafanya kwa sababu ya ubora wetu. Simba Sports Club.